Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine mke wangu ananiambia, anaambia mke wangu, mimi nina maono fulani, baada ya miaka 10 natamani niwe na miliki ya milioni ya kuanzia milioni 50. Mke wangu ananiambia hivi, mwangalia mtu mwenyewe anaambia anataka miliki milioni 50, akaunti yake haisomi. Alafu anakwambia nataka amiliki akaunti, kila akitaka kisome, akitaka kusoma akaunti yake deni limeingia pale, akitaka kusoma akaunti deni limeingia, lakini maono yake anataka kumiliki milioni 50, milioni 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inaitwa V8, V8 ile ambao wale ambao wanatembelea kwa boss V8. Anaitwa Henry Ford. Huyu Henry Ford, magari yalikuwa kipindi kile, magari yalikuwa kitu mazuri, ila akatamani atengeneze gari ambayo inatumia silinda nane, silinda nane. Sasa akawakusanya wataalamu, mainjinia, mateknishani, akawakusanya pale, akawaambia kwamba nataka tutengeneze gari inayotumia silinda nane, yani V8. Ambia mzee, huko azimu zimepanganyika huko. Akaambia nataka mnishauri tunatengenezaje gari yenye kutumia silinda nane. Akaambia haiwezekani, hicho kitu hakiwezekani. Nikamwambia baba, mimi naona kama inawezekana. Wakamwambia haiwezekani. Akawakusanya. Alipowakusanya walimwambia, bwana wewe, tutie mambo ya kizee kizee hapa. Ho, wakatawanyika. Jamaa akang'ang'ania kusema kwamba nataka tutengeneze gari ya V8 inayotumia silinda nane. Baadaye akaanza kuwapa mchoro, akaanza kuwapa ile draft namna ya kuweza kudesign zile silinda nane. Baada ya muda fulani hivi ndio akaanza kuona kama inawezekana, ni kama inawezekana. Mwishoni kabisa ndio akaja kutengeneza gari ya V8 inayotumia silinda nane. Yalikuwa ni maono ya mtu mmoja anaitwa Henry Ford. Kwa kile ambacho unachokiona, kile ambacho unachokiona unatakiwa ufanyeje? Kukisimamia, ili mradi hakivunji maadili, ili mradi hakikiuki taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi hakivunji taratibu wala hakivunji maadili, simamia hicho. Kuna vitu vingine hata mimi mwenyewe huwa ninatofautiana na viongozi wangu, si kwa nia mbaya, ila kwa nia njema. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kitu ambacho mimi nakiamini, kuna vitu naamini kwamba ninaweza nikafanya mwenyewe bila msaada wa mtu.